Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu tena kwa ajili ya siku hii njema. Tunaendelea na somo letu ambalo tunajifunza kutoka katika maisha ya mwana mpotevu, na katika kipindi kilichopita tulisoma Luka sura ya 15 kuanzia mstari wa 11, habari ambayo Yesu anaizungumza ya huyu kijana ambaye alienda kwa baba yake akamwambia, "Baba, nipe sehemu ya mali yangu." Kijana mdogo akamwambia, "Baba, nipe sehemu ya mali yangu." Na baba alipojibu ombi la huyu kijana hakumpa tu yeye mwenyewe mali, lakini akampa na kaka yake. Tukajifunza katika programu iliyopita kwamba kuna baadhi ya maombi tunapoomba, Mungu akijibu maombi hayo ama majibu yanaathiri na wale wanaotuzunguka hata kama wao hawakuomba. Huyu kijana yeye ndo aliomba, huyu mdogo aliomba mali, lakini baba akawagawia wote wawili. Mungu atusaidie tuwe waombaji. Lakini tukajifunza kwamba unapopokea baraka ama unapopokea fursa, lakini kama utu wako wa ndani haujaandaliwa vizuri na hauna misuli na discipline ya kubeba vitu ambavyo Mungu amekupa, unaweza ukajikuta hivyo hivyo vitu vikakutoa kwa Mungu. Unaweza ukajikuta umebarikiwa, lakini hizo hizo baraka zinakufyatua na unajikuta unafanya maamuzi mabaya. Huyu kijana baada ya kupokea mali zote akaamua, Biblia inasema akaenda nchi ya mbali. Kwa maana nyingine ni kwamba akaamua kuondoka chini ya uangalizi, akaamua kuondoka chini ya mamlaka ya mzazi ama sauti ya kiongozi. Na ngasema kosa moja ambalo unaweza ukalifanya ni wewe kujitenga na kukimbia mbali, ukajitenga na mamlaka ama sauti yenye nguvu juu yako ya kukuonya, ya kukuelekeza, ya kukupongeza pale unapofanya vizuri. Huyu mwana mpotevu aliamua kujitenga akaenda mbali. Nikakupa changamoto na nikajipa changamoto, hata kama utahama nchi ama utahama mkoa ama mji ukaenda mahali pengine, hakikisha wewe kama kijana ama mtu wa Mungu uliokoka, tafuta familia nyingine ya waaminio, tafuta kiongozi wa kiroho ambaye atakuwa kiongozi wako, walezi ambao watakuwa na sauti juu yako, ili usiishi maisha yasiyokuwa na mipaka, kwa sababu uhuru usiokuwa na mipaka ni majanga. Sasa tunaendelea siku ya leo tutasoma kuanzia mstari ule wa 14. Luka 15, leo nianzie mstari wa 14. Sema, baada ya kutumia kila kitu alichokuwa nacho, kukawa na njaa katika nchi ile yote, naye akawa hana chochote. Kwa hiyo akaenda akaajiriwa na mwenyeji mmoja wa nchi ile ambaye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Sasa hapa tukasema huyu kijana kama kijana wa Kiyahudi, maana Yesu anapotoa mfano huu anatoa kwenye mazingira ya Kiyahudi, kwamba huyu kijana wa Kiyahudi anakwenda sasa kufanya kitu ambacho kwa mila yake na mapokeo yake hatakiwi kufanya, lakini hali na mazingira yamemsukuma, yamempeleka kwenye hiyo kona. Tukasema wapo watu ambao kwa sababu ya maamuzi mabaya walioyafanya kwenye maisha, ama kwa namna moja ama nyingine, wamejikuta wanaishi na kufanya vitu ambavyo wenyewe ndani yako unafahamu kwamba hiki ninachokifanya kwa hadhi yangu, kwa imani yangu, kwa msimamo wangu, kwa familia niliyotoka, sipaswi kufanya hivi, lakini unajikuta unafanya. Huyu mwana mpotevu akajikuta analisha nguruwe. Biblia inasema akatamani kujishibisha kwa maganda waliokula wale nguruwe, wala hakuna mtu aliyempa chochote. Kumbuka, alipokuwa na kila kitu alikuwa na marafiki wengi, wakafanya wote anasa, wakafurahia maisha. Lakini alipopoteza kila kitu akajikuta amewapoteza na marafiki. Utawafahamu marafiki zako wa kweli sio wakati kila kitu kinaenda vizuri. Marafiki zako wa kweli utawajua pale ambapo hauna kitu, pale ambapo mambo yameharibika, pale ambapo kila kitu ulichokuwa unakitegemea hakipo. Watakaobaki na wewe, hao ndio marafiki zako. Lakini unapokuwa kwenye changamoto Na watu wakakukimbia wote. Nataka nikwambie, hapo ndio mahali ambapo mara nyingine Mungu huwa anaruhusu hiyo hali ili kutufungua macho kujua nilikuwa nimezungukwa na watu wa namna gani. Huyu kijana alipokuwa na mali na kila kitu, walimzunguka ili kuzila zile mali na kumsaidia kutapanya. Lakini alipokuwa ameishiwa, yuko kwenye shida, amekaa kwenye shamba la nguruwe, marafiki zake wote wakamkatia simu, wengine wakamblock, wengine wakamremove, wengine wakamuondoa kwenye magrupu ya matanuzi. Na siku hizi tuna magrupu mbalimbali. Kuna magrupu ya wananzengo, kuna magrupu sijui ya wafanyabiashara. Wakamtoa kwenye magrupu ya wenye hela, wakamtoa kwenye magrupu ya wenye hiki na kile na kile. Kwa hivyo akajikuta amebaki mwenyewe anakula maganda ya nguruwe. Inawezekana na wewe rafiki yangu uko kwenye hali ambapo ni kama umebaki peke yako, hakuna alio na wewe. Nataka nikwambie bado lipo tumaini. Usikate tamaa, bado lipo tumaini kwa ajili yako. Biblia inasema, lakini alipozingatia, mstari wa 17, alipozingatia moyoni mwake akasema, ni watumishi wangapi walioajiriwa na baba yangu ambao wanakula chakula cha kuwatosha na kusaza, bali mimi hapa nakufa kwa njaa. Akazingatia moyoni mwake. Na siku ya leo unapotazama video hii, nataka uanze kuzingatia ndani ya moyo wako, uanze kujipima maisha ulionayo na kile ambacho Mungu Baba yako wa mbinguni anakukusudia uwe. Mungu ana picha fulani ya maisha yako. Inawezekana sasa hivi unaishi kwenye picha tofauti ya kishetani ya maisha yako. Inawezekana uko kwenye kona ambayo unafanya vitu ambavyo unasema kwa kule kwa baba nisingetakiwa kufanya hivi. Mungu akusaidie na anisaidie niweze kuzingatia ndani ya moyo. Huyu kijana akatafakari ndani ya moyo wake, akajiuliza ni wangapi wako nyumbani kwetu wanakula na kusaza, wakati mimi ninateseka na njaa mahali hapa. Anasema nitaondoka na kurudi kwa baba yangu na kumwambia, baba, nimetenda dhambi mbele za Mungu na mbele zako. Anasema nitarudi. Sasa rafiki yangu, nataka nikwambie jambo hili. Unataka maisha yako yabadilike, kwanza lazima uweze kufanya tathmini ya maisha yako. Pale ulipo, jitathmini. Je, unaridhika na mazingira ulionayo? Unaridhika na hali ulionayo? Ukifika mahali ukasema siridhiki na hii hali, hapo ndipo utaweza kufanya maamuzi. Nataka nikwambie, huwezi kubadilisha hali ambayo umeshajifunza kuivumilia. Huwezi kubadilisha. Huwezi kubadilisha mazingira ambayo umeamua kuwa sehemu ya hayo mazingira. Huyu kijana akaangalia mazingira yake akasema, hapana, hii sio kwa ajili yangu. Maisha ninayoishi sasa hivi sio ya level yangu. Nataka nikupe changamoto rafiki yangu mpendwa. Hapo ulipo bado hujafika. Usije ukabweteka ukaona kwamba ndio umefika. Huyu kijana anasema hapana, hapa sio kwa ajili yangu. Hii sio mimi. Anasema nitaondoka na kurudi kwa baba yangu. Hata kama nimemkosea bado ni baba yangu. Huyu kijana pamoja na kwamba alikuwa amemkosea baba, lakini anafahamu bado ana mahusiano na huyo baba. Na hii ndio habari njema kuhusu Mungu wetu. Yeye bado ni baba yetu. Yeye ni baba yetu. Yesu alitufundisha, anasema mnapoomba semeni, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Anasema nitaondoka na kurudi kwa baba yangu. Maisha hayatabadilika kwa wewe tu kutafakari. Kwanza lazima utafakari na kutathmini hali yako. Mbili, lazima uwe na resolution, lazima ufanye maamuzi. Lazima ufanye maamuzi ya namna gani unatoka point A kwenda point B. Kwa hivyo usibakie tu unatafakari maisha na ugumu wa maisha na maumivu unayoyapitia, lakini fika mahali mwaka huu fanya maamuzi ya kuchukua hatua. Anasema mimi nitaondoka na kurudi kwa baba yangu, nitaondoka. Lakini akawa na mpango mkakati Kwamba nikifika kule kwa baba, najua nimekosea, nitamwambia baba nimekosea. Ipo nguvu katika kukiri kosa, kuna uponyaji katika kukiri kwamba sasa nitamwambia baba, kwa kweli nimekosea, nimekosea, nimekukosea wewe, nimemkosea Mungu. Nasema sistahili kuitwa mwanao, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Basi akaondoka akaenda kwa baba yake. Hakubakia tu na mawazo na kufikiria, siku moja nitaanzisha biashara, siku moja nitarudi shule, siku moja nitaoa, nitaolewa, siku moja nitaanza familia, siku moja nitaanzisha huduma, siku moja nitaanzisha hiki, nitafanya hiki. Ni vizuri kuwaza na kutathmini, lakini hakuna kitakachotokea mpaka utakapoamua kuchukua hatua, na hiyo ni hatua ya imani. Huyu kijana bado hajui baba yake atafanyaje, kwa sababu ni kweli amemkosea baba, amemkosea Mungu, amemkosea baba yake, ametapanya mali. Labda kwa hali ya kibinadamu, labda angefika tu, angekuwa arrested, angekamatwa na polisi, angewekwa ndani. Huyu kijana akasema, sijali kitakachotokea, mimi ninarudi kwa baba yangu. Sijali ataniambia nini, sijali atanipa adhabu gani, lakini bado ni baba yangu, nitaondoka, nitarudi. Sasa akamaliza kutafakari, akachukua hatua ya imani, akaenda. Na wewe unayenisikiliza, Roho Mtakatifu anakuambia wakati wa kutafakari umeisha, sasa ni wakati wa kuchukua hatua ya imani. Chukua hatua, tekeleza kile ambacho umekuwa ukikiwaza na umekuwa ukikitamani kukifanya. Wakati ndio sasa. Huu ndio huo wakati ambao tulikuwa tunausubiria. Anasema nitarudi kwa baba yangu. Anasema akaondoka akaenda kwa baba yake. Lakini alipokuwa bado yuko mbali, haleluya, alipokuwa bado yuko mbali, baba yake akamuona, moyo wake ukajawa na huruma. Jamani, Mungu wetu ni Mungu wa huruma. Unapochukua hatua ya kusema nataka nirudi kwenye mpango wa Mungu kwa maisha yangu, nataka nirudi kwenye kusudi la Mungu kwa maisha yangu, Mungu yuko tayari. Anasema akamkimbilia mwanaye, sio mwana akamkimbilia baba, baba akamkimbilia mwanaye. Huo ndio moyo wa Mungu wetu. Pamoja na kwamba alikuwa amechafuka, ananuka nguruwe, haeleweki, mchafu, amepoteza kila kitu, lakini bado baba ana moyo wa kumkubali. Anasema baba akamkimbilia, akamkumbatia, akambusu. Baba akamkimbilia, akamkumbatia, akambusu. Baba akamkimbilia. Mungu anakukimbilia. Unapogeuza moyo, moyo wa Mungu tayari ushageuka siku nyingi na kamwe haujawahi kukuacha. Unapofanya tu maamuzi kwamba ninarudi kwa Baba, yeye Baba tayari anaufahamu, anaujua moyo wako, anajua nafasi yako kwenye maisha, kwenye moyo wake, kwamba wewe ni mtoto wake. Hata kama ulikosea sana, hata kama uliharibu sana, yeye bado ni baba yako. Anakukimbilia, anakukumbatia na anakubusu kuonyesha upendo kwamba wewe bado uko salama kwenye mikono yangu, uko salama bado, wewe ni mwanangu. Yule mwana akamwambia baba, Baba, nimekosa mbele za Mungu na mbele yako, sistahili kuitwa mwanao tena. Lakini baba yake akamwambia, akawaambia watumishi, leteni upesi joho lililo bora sana, tieni pete kidoleni mwake na viatu miguuni mwake. Haleluya. Tutaendelea na kipengele hiki kipindi kijacho. Tafadhali usikose. Tuombe. Mungu wetu wa mbinguni, ninakushukuru, asante. Asante kwa ajili ya neno hili, kwamba wewe Bwana, tunapogeuza mioyo yetu na kugeukia wewe, wewe tayari umeshakwisha kutuona. Wewe unatukimbilia, wewe unatukumbatia, wewe unatubusu. Ninaomba siku ya leo, yeyote anayoangalia video hii, rafiki yangu anayeangalia video hii, akausikie uwepo wako umemzunguka, umemkimbilia kwenye shida yake, umkumbatie na kumbusu Bwana. Watu wako wakasikie upendo wako ulio wa kweli, usiojali tumeharibu mpaka wapi, usiojali tumepoteza kipi, lakini tunapoamua kurudi kwako Bwana, ya kale yamepita, Tazama mambo yanakuwa mapya. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu amekuwa kiumbe kipya. Mungu wetu, tukumbatie siku ya leo. Naomba Bwana utuzunguke na upendo wako. Naomba Bwana kibali chako kiendelee kufanya kazi kwenye maisha ya rafiki yangu katika jina la Yesu. Tupe Bwana tafakari ya kutathmini maisha yetu, lakini tusiishie tu kwenye kutathmini na mipango, lakini tuchukue hatua, hatua ya imani. Bariki rafiki yangu huyu katika jina la Yesu tunaomba, amen. Mungu akubariki. Asante, usikose kipindi kijacho.